Hello, karibuni katika tutorial hii. Leo tutajifunza mambo ya kuzingatia mtu ukitaka kununua laptop. Mambo gani uyazingatie? Sababu ukiwa unataka kutumia pesa nyingi katika kununua laptop, pia unatarajia kupata laptop ambayo ni nzuri kutokana na malipo yako. Sasa mambo ya kuzingatia katika kununua laptop au kompyuta. Jambo la kwanza, chagua operating system ambao utaenda kutumia operating system gani. Kuna Windows operating system, kuna Mac operating system. Sasa angalia unapendelea operating system gani. Mfano kama Windows operating system, kuna Windows 7, kuna Windows 8, kuna Windows 10 ambazo ziko ni currently. Sasa angalia kompyuta au laptop ambao unataka kutumia, unataka utumie Windows gani? Kwa sababu kuna laptop ambazo zinafanya kazi katika ubora wake zikiwa na Windows 7, na kuna zingine zinafanya kazi katika ubora wake zikiwa na Windows 8, na zingine zinafanya kazi katika ule ubora wake wa hali ya juu zikiwa na Windows 10. Kwa hiyo angalia ni operating system gani wewe unapenda na ni operating system gani ambayo imebidi designed katika ile kompyuta au ile laptop itu. Windows ni maarufu sana na ina watumiaji wengi zaidi, tofauti na Mac OS ambayo hii kidogo ni ghali ukilinganisha na Windows. Kitu kingine cha kuzingatia ni design ya laptop au kompyuta unayotaka kutumia. Mfano, kuna laptop ambazo zinafunguka nusu, yani nyuzi 90. Kuna laptop zingine zinafunguka nyuzi 180, yani ukifungua inakuwa ile screen imelala, na kuna zingine zinafunguka nyuzi 360, zinafunguka ziwe unaweza kutumia kama tablet. Au kuna hybrid 2 mode on, ambazo hizi ni laptop ambazo una uwezo wa kuchomoa na kuchomeka keyboard na kuiacha kuwa ni kama kitablet. Sasa laptop kama hizi zinatofautiana bei kulingana na ukubwa wake, pia kulingana na design yake, yaani ubunifu uliotumika katika kuitengeneza. Sasa inategemea wewe unapenda chaguo gani. Kitu kingine cha kuzingatia ni ukubwa wa kioo, yaani screen size, ambapo laptop nyingi za kawaida huwa zinakuwa na inchi 13 mpaka 15. Laptop zenye inchi 13 ni nzuri ukiwa safarini kwa sababu hazichukui nafasi kubwa. Lakini laptop zenye inchi 15 na zaidi huwa zina nguvu zaidi, na zikiwa na graphics card nzuri hufanya kazi vizuri na zinakuwa na processor kubwa. Kitu kingine ni screen quality au ubora wa kile kioo na resolution, yani uwezo wa kompyuta au laptop kuonyesha idadi ya pixel kwenye inchi moja ya kioo. Kwa sababu resolution ikiwa kubwa, picha au video au kile kinachoonyeshwa kwenye screen kitaonyeshwa katika ubora wa hali ya juu. Lakini resolution ikiwa ndogo, kile kitu kitaonyeshwa katika ubora ambao ni hafifu sana, ambao hamna mtu anayependa. Resolution kama 1920 kwa 1080 ni nzuri zaidi kama matumizi yako ni makubwa, ambayo hii ina uwezo wa kuplay video ambazo zina za 4K, na pia kama unafanya video editing au graphics design au kwa ajili ya kucheza game. Kitu kingine ni specifications, na hapa tutaangalia utendaji wa kazi wa laptop au kompyuta yako, na tunaangalia vitu vitatu: kuna processor, kuna RAM na storage na graphics card, kama unataka kutumia kwa ajili ya kuchezea magame au unaweka application nzito. Ila cha muhimu zaidi ni processor, kwa sababu processor ni kama ubongo wa kompyuta au laptop. Sasa namba ikiwa kubwa ya processor, yani processor speed ikiwa ni kubwa au size ya processor ikiwa kubwa, basi na performance itakuwa kubwa, ila ikiwa ndogo pia na applications zitakuwa zina run kwa tabu. Sasa kulingana na matumizi yako, kama ni kwa kufanyia editing za multimedia content, yani video, labda sauti au audio, picha au animation, Core i5 na kuendelea ni nzuri.
Pia uangalie ni toleo gani, kwa sababu huwa zinaboreshwa kutoka toleo moja mpaka lingine, na laptop nyingi zinakuja na Intel processor na Celeron processor. Kwa upande wa RAM, yani random access memory, kwa laptop ya kawaida 4 RAM inatosha kwa matumizi ya kawaida. Kwa video editing, rendering na kwa ajili ya kuchezea magemu, kwa sababu hizi zinatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo 8 mpaka 16 inakidhi mahitaji. Na tukizungumzia storage, yani uwezo wa kuhifadhi vitu, jitahidi laptop iwe na nafasi au uwezo mkubwa wa kuhifadhi vitu. Mfano hard disk kuanzia 450 GB mpaka 1 terabyte, hii ni nzuri zaidi. Au ukipata inayotumia hard disk na SSD, kwa sababu SSD inaisaidia laptop kuboot kwa haraka na program zifunguke kwa haraka, itakuwa bora zaidi. Tuchukulie una bajeti ya 800,000 na kuendelea. Tafuta PC au laptop yenye processor Core i3, Core i5 7 mpaka 9, yenye RAM ya 8 GB na SSD 256 GB au 1 terabyte hard disk. Na kama una bajeti ya 300,000 mpaka 5, Core i3 na Core i5 zinakutosha. Lakini uangalie pia na matumizi yako. Usije ukanunua laptop alafu haikidhi mahitaji yako. Nunua laptop ambayo itakidhi mahitaji yako. Mfano kama wewe laptop unataka utumie kwa ajili labda ya kusomea tu, haurani program zozote ambazo ni nzito, Core i3 mpaka 5 inatosha kabisa. Kitu kingine cha kuangalia ni connectivity, yaani uwezo wa PC yako kube connected, kuunganishwa na vitu vingine. Haya matundu unayoiona pembeni ya laptop, hizi ndio ports hizi. Sasa kuna USB port, kuna HDMI, kuna card reader, kuna Ethernet, kuna VGA. Sasa angalia PC unayoenda kununua, uangalie vitu hivi. Ila poti ambayo ni ya muhimu sana, jitahidi iwe na USB port type C, ambayo hii ni port master. Unaweza kuconnect na mouse, simu au kwa ajili ya kuhamisha data. Kadri PC yako inavyokuwa na poti nyingi, na ndio inavyokufanyia wewe uwepesi katika kuunganisha na vitu vingine. Pia kitu kingine ni uwezo wa kompyuta au PC au laptop kukaa na chaji. Kama betri imeandikwa inakaa na chaji masaa 6, basi tegemea katika uhalisia hiyo betri itakaa na chaji masaa 4, kwa sababu vitu kama 4K video, resolution screen, graphics card na matoleo ya processor zina athari kubwa sana katika maisha ya betri ya PC yako. Mwisho tuseme, angalia dhamira ya wewe kununua laptop, yaani matumizi yako ni kwa ajili ya kuangalizia video na kusomea, au kwa ajili ya kudesign vitu, au kwa ajili ya kuchezea game pia, au kwa ajili ya kuendeshea mifumo mizito, yaani program nzito kwenye kompyuta. Ukilifahamu hili litakurahisishia kuchagua aina gani ya kompyuta au laptop unataka kununua. Asante kwa kuangalia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tuonane wakati mwingine. Asante.